Ila Wadudu wasemi Wadudu hapana. Ya, mimi na Wadudu tofauti. Wadudu
Kwa nini?
wana corruptisha generation. Afu ile sio culture ya Chuga. Afu ile sio sanaa. Sanaa haiko vile. Watu mnashinda town, mnazunguka town, mmevaa viatu tofauti, mguu mmoja lapa, mguu mwingine kiatu. Alafu hiyo style ya kuchana nguo mpaka juu, rafiki yangu, eti nguo imesambaa kama zile pazia zile za nyuzi nyuzi. Ah, hapana. Tunatengeneza kizazi cha ajabu cha baadaye, kwa sababu sisi wengine ambao tunasherekea au tunafurahi kuwaona akiwa vile, familia zao zinasononeka. Imagine wewe ni mzazi, mtoto wako anatembea vile barabarani, kuna maumivu mzazi anapata. Wanasemaga hivi, kichaa anachekesha akiwa atokei kwenu. Wale familia zao zinaona watoto wetu Wadudu maokoto gani watapata kukidhi mahitaji yao? Nikuulize swali moja, wakina Ngwea, kuna maartist walikuwa na vipaji kama wakina Ngwea hapa Bongo? Walikuwa wakina Ngwea wana vipaji na walikuwa wamewekeza kweli kwenye muziki na vitu walikuwa wanafanya ni serious, lakini walishia kufa. Wakina Godzilla, Langa, watu walishia kupata ma stress. Stress zilikuja kwa sababu gani? Kipaji wanachoonyesha na maokoto ni vitu tofauti. Leo hii kuna artist wengi ambao tunawajua, hatuwezi kuwataja, walishakuwa level za juu sana nchi, majina yao yalikuwa yanatajika. Ukifika sehemu ukitaja fulani, watu wakwambia hey, fulani hey, ni star, ni mtu maarufu, si ndio? Lakini bado maokoto hayakuwatosha wao kukidhi mahitaji yao.
Umepata nafasi ya kuwashauri ama kuishauri management inayowaongoza wao ama inayowamiliki, unaweza ukawaambia wabadilishe nini ama waboreshe nini haswa ili tuweze kuona kazi zinafanyika?
Kitu cha kuwashauri mimi ningewaambia tu waache ujinga, waangalie maisha. Kwa maana gani? Kuna vitu vingi vya kufanya kwenye sanaa. Sio lazima kuvaa suruali ambayo labda imechanika mpaka kwenye mapaja alafu imebaki kamba kamba tu na shati hivyo, yani sio hiyo, sio sanaa. Kwa sababu sometimes unajua na kaga town hivi alafu unamchora mtu anakuja, unamwona kwa mbali anadundika kama kitenesi, yani anaona burudani. Lakini hawa hawa ambao wao wanahisi wanafurahisha watu, kesho maisha hatuna guarantee. Watu hawana hata bima za afya, umeelewa? Kuna wasanii wakubwa ambao bado walihitaji msaada wa kuchangiwa. Watu wafanye kazi, ile haiwezi kuwasaidia chochote tena. Kama mimi ningekuwa na uwezo au ningekuwa ni kiongozi, ile sanaa vile ningeifungia. Kama BASATA ningekuwa na rungu pale BASATA, wewe hii sio sanaa, toeni ujinga. Kama hamwezi kutafuta sanaa au hamjui jinsi ya kuswitch, kaeni pembeni, fanyeni hivi shughuli nyingine. Kwa sababu mimi sioni wakitengeneza msingi wa maisha yao baadaye eti kwa sanaa ile. Unakutana na mtu afu ujue kwamba ule ni uchizi. Unakutana na mtu kavaa kiatu kimoja kobasi, kiatu kimoja buti, upande mmoja kaptula, upande mmoja suruali, alafu anakuambia hiyo kiatu kainunua $200. Hivi anajua $200 au bangi zinaongea? Bangi za mafichoni, kwa sababu kuna bangi grade 1 alafu kuna bangi zile za vijana wamecorrupt. Alafu sisi sometimes unakuta tunamsikia kabisa mtu anaongea, hii shati umeona? Shati upande mmoja iko nusu, upande mwingine ndefu hivi. Imechanwa. Alafu mtu anakuambia hii nimenunua $50. Watu wanacheka, wanafurahia. Hivyo nafikiri ukiwa mzazi wa yule mtoto anaongea vile unaweza kucheka? Kuna namna, yani kuna tufike hatua Chuga sio ile. Chuga zamani watu walikuwa smart kwenye akili. Wanafanya sanaa na wako smart kwenye akili, pamoja na kwamba alikuwa tunaweza tukaona utamaduni wa Chuga ulikuwa ni wa mnyonyo na Travolta na koti kubwa, boshori, si ndio? Lakini pia watu walikuwa smart.
Ya, kwa ilikuwa ni kodi tu zile za mavazi ndo ziko vile, lakini sio hizi za sasa hivi. Kwa hiyo mimi nafikiri mimi na wewe Murano na Bwana Mudi na mtazamaji mwingine tunataka tujitahidi kukomboa kizazi cha Chuga. Tunapoelekea miaka 10 mbele, Chuga itakuwa ni mbaya. Itakuwa ni mbaya. Watu wamefika hatua, si unaona sasa hivi watu wanazika kwa mikono. Wadudu wanazika kwa mikono. Hii, yani ukiangalia kizazi cha kina Dangote, wakina Dangote ndo hawa sasa. Hawa wadudu ambao sasa hivi wajifanya, oh, Dangote sijui hivi na vile, Dangote tungemkidaka sijui. Dangote pia ukiangalia ni matokeo ya generation hii ya wadudu. Kwa sababu Dangote ni generation hii. Umeona? Kwa hiyo ina maana tunapocheka nao hawa, tunaendelea kuwapa umaarufu, ni sawa na tunawapigia mbwa miluzi, tunawapoteza. Yaani sisi tunavyoshangilia wadudu eti wanafanya ujinga, sisi tunashangilia ni tunapiga miluzi, tunampoteza mbwa mwelekeo. Kwa mwisho wa siku tutajikuta kwamba mbwa wenyewe ameingia chaka. Alafu baadaye tutaanza kulia, tutaanza kunyoshana vidole wenyewe, kwa sababu kuna mahali itafika itakuwa ni mbaya, itakuwa ni mbaya. Hii Chuga ilishakuaga pisi hapa katikati, lakini angalia Chuga 2023 kuja 24, visu vimetembea, watu wamekula sana mabeto, matukio ya mauaji yamekuwa mengi, afu manyang'au wamekuwa wengi, hawa watoto wa mbwa wamekuwa wengi sana Chuga. Kwa hiyo yani ili Chuga ya kesho iwe ni Geneva of Africa, kama tulivyokuwa tunaita kipindi cha nyuma Geneva of Africa, lazima tuanze kudili na wadudu.
Unahisi tatizo liko wapi? Ni tamaduni zetu ndo zinatupeleka huko ama ni lifestyle ambayo tunaiga?
Vitu vingine ni mitandao nayo inatupoteza. Sometimes mimi huwa naangaliaga tu, naweza nikaona tu posti fulani pap ya wadudu, nikipita kwenye comment watu walioko Dar, walioko Mwanza, walioko wapi, yani wanaona Chuga kama kanchi fulani hivi ambacho kuna watu wanaishi kama wako peponi. Wanafikiri kwamba sisi tulioko Chuga tuna enjoy kuona generation hii. Sasa wale wanavyokuwa na comment kwa wingi, sawa, na baadhi ya watu walioko Chuga wanapoanza kusapoti kwamba hii ndio Chuga, Chuga ni kanchi chetu, sijui nini, umeelewa? Ndio tunafanya generation wengine ambao kizazi kipya kinakuja kinapona, ah, mbona hawa watu kwenye mitandao wanakubalika, wanakuwa maarufu. Unajua watu wengi wanazuzuka na umaarufu. Kwa hiyo kila mtu anatamani kuwa maarufu, hii kizazi kipya kinachokuja. Kwa hiyo yani mtu yote, kijana yote atatamani kwamba na mimi kumbe kuna gepu la kutembelea niwe maarufu. So mwisho wa siku ataingia huku kwenye ujinga, ataacha vitu serious. Alafu baadaye anakuja kushtuka ameshakuwa addicted wa madawa ya kulevya, ameshavurugwa, ameshakanyaga kilomita nyingi bila kuona msingi wowote. Kwa hiyo ndo pale mtu anapopata stress kwamba future yangu haoni tena njia ya kutengeneza future yake, ndo anapoamua kujimalizia mazima kwenye nani huko ma drugs, masindano nini hivyo.